Waswahili na kuiteni hapa, kuna jambo bana, kuna mjadala ambao unaendelea huko mitandaoni kuhusiana na Diamond Platnumz na mziki wa Tanzania kwa ujumla. Mjadala huu bwana, watu wengi bado mpaka sasa hawaelewi vizuri kitu gani ambacho kinaendelea. Mbona Diamond ameongea kwa kukasirika, kwa kuandika maneno ya kuonesha kukasirika? Ni nini hasa chanzo? Bana, chanzo iki hapa bana, kupitia ukurasa wa Instagram wa Jamii Forum. Kuna mada ambayo ilizushwa hapo na kuandikwa kwamba Tanzania tunafeli wapi bana, wasanii wetu kusainiwa na lebo za kimataifa. Alafu akaweka picha ya Diamond Platnumz na Harmonize pale bana. Sasa hii imezua mjadala sana. Diamond anaonekana kama amekasirika, kwa nini wamfananishe yeye na wasanii wengine eh? So hii ndio comment ya Diamond Platnumz ambaye amecomment kupitia ukurasa huo wa Instagram wa Jamii Forum akiandika hivi na nukuu, anasema lebo ya kimataifa kwako wewe ni zipi? Labda nilimaliza mkataba na Universal kwa dola milioni 1. Roc Nation wakani offer dola 250,000 na shilingi milioni 675 nikakataa. Wana wakani ofa dola milioni 5 ni sawasawa na bilioni 13, nikasaini na wana na ndio hao nafanya nao kazi. Au kwako wewe wana ni lebo ya mtoni mtongani nini? Jitahidi kufanya research kabla ya kukurupuka kuandika. Hii comment ya Diamond Platnumz imekuwa na replies nyingi sana. Watu wamejaribu kuonesha hisia zao kuhusiana na mziki wa Tanzania. Ni kweli hichi ambacho kinachozungumziwa kwamba Tanzania tunafeli katika kuhakikisha kwamba tunasainiwa kwenye lebo za kimataifa. So Diamond amekasirika sana kwa sababu yeye ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kusaini katika hizo lebo mbalimbali, na replies ni hizi hapa bana. Huyu anaitwa Wasaboy anasema Diamond mko underrated mzee, wasanii wa bongo janja janja nyingi, acha mpigwe spana. So huyu anatafsiri kama maneno haya ni kama spana kwa wasanii wa bongo kwa sababu ya janja janja. Lakini hawa wanaendelea kureply hapa, lakini huyu anaitwa Zone Signs anasema unaongea jinsi ulivyo, lakini huyu anaitwa Chonan anasema they have to conduct research first. They have to conduct research before. Maana yake wanatakiwa wafanye research kabla ya kuandika hizo mada ambazo wanaweka mezani watu kujadili. Huyu anaitwa Eric Zablon anasema Diamond Platnumz, kabla hujajibu ungesoma vizuri na kuelewa bro, hizo mentioned labels unazozitaja ni Diamond only ndio katafutwa. Vipi other artists wamepata hizo approach? Mdau kauliza in general, huwezi kucompare na Niger. Kimsingi ni kwamba mziki wetu na Niger huwezi kucompare kwa sababu Niger kuna namna ambao wamepiga step bana. Sasa Diamond akamjibu hapa Eric Zablon akasema kwamba angeweka picha zao then sio kusema wasanii wa Tanzania na kuweka picha yangu mbele, maana yake mimi na hao wote. So Diamond amekasirika sana bana hapo kwamba kulinganishwa ama kufananishwa na wasanii wengine ilhali yeye ameshafanya makubwa na kufanya hizo deals mbalimbali na kusign labels mbalimbali na zingine alizikataa kama ambavyo alivyoweza kuzungumza bana. Sasa huyu anaitwa Tini Graphics anasema lugha za mziki wetu sio wa kimataifa. Huyu amejaribu kuweka Kiswahili, kuzungumzia Kiswahili kwamba si lugha ya kimataifa, lakini Diamond Platnumz kuna swali ambalo alishawahi kuulizwa kuhusiana na namna gani ambavyo yeye anaweza kufanikiwa zaidi kutokana na kutumia lugha ya Kiswahili, lakini bado mziki wake unaweza kwenda mbali zaidi. Akazungumza kwamba huwa anatumia Kiswahili cha kimkakati. Sio anazungumza Kiswahili directly, ila anazungumza Kiswahili fulani hivi cha kuchanganya na Kiingereza, lakini cha swaga fulani ambacho mtu yote anaweza kaimba bana, kama wimbo ambao aliweza kutoa wa down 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 down, chini chini, shuka chini. So huo ndo wimbo ambao una trendi sasa hivi sehemu zote, na watu wa mataifa mbalimbali wamekuwa wakifanya challenge kuhusiana na huo wimbo wa Down, na unaendelea kwenda viral kweli kweli. Hii inamaanisha kwamba kila alichokizungumza kwamba anatumia Kiswahili cha kimkakati kinaweza kuweka tick pale na kukubali kwamba watu wamekubali bana, kama ilivyokuwa Koma Sava na nyingine nyingi sana ambazo wanatumia mkakati, Kiswahili cha kimkakati na kuweka lugha ambayo inaweza kuwa rafiki, yani universal language. Kila mtu anaweza kasikia bana na kuelewa. Sometimes watu wengine hawaelewi, ila wanajaribu ku feel the vibe ambayo Diamond anafanya. Ndio sometimes anasema kwamba kuna muziki wake huwa mara nyingi anapata tabu sana endapo atapata wimbo ambao unazungumzia maisha, sometimes love stories na nini, anaweza kuimba kawaida tu. So nyimbo zile huwa haziendi sana kwake yeye anavyofikiri kwamba.
international haziendi sana kwa sababu watu wengi wanakuwa hawaelewi kitu gani ambacho kinazungumziwa, lakini nyimbo za vibe anybody anaweza akacheza bila kujua hata kitu gani kinazungumziwa na akacheza. Ehe, ndivyo ambavyo alivyokuwa akimaanisha bana Diamond Platnumz. So unaweza drop comment yako hapo chini kuhusiana na hiki ambacho amekisema Diamond Platnumz kuhusiana na hiyo mada ambayo imewekwa hapo juu kwamba Tanzania tunafeli wapi wasanii wetu kusainiwa lebo za kimataifa, alafu kwa picha ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Tukumbuke kwamba siku ya leo Harmonize ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, kuna Insta story ameweza kuposti meneja wake Joe Beck akiwa moja kati ya watu ambao wamejumuika katika Grammy Schools. So hii imetafsiriwa kama ni sehemu ambayo inaweza kafanya mziki wa Konde Gang na Harmonize kukua zaidi kwa sababu meneja wake amekwenda internationally. Sasa hili jambo pengine linaweza likawa ni jibu kwa Diamond amejaribu kumjibu kwamba Harmonize wana safari ndefu ya kufika nilipofikia, kwa sababu hizo labels zote alizozitaja hapo ndo zimemfuata yeye Diamond Platnumz, na sio kama Diamond amezifuata na zingine amezikataa. So hiyo ni level kubwa sana ambayo Diamond Platnumz ameweza kupiga bana kupitia mziki wake. Na kiukweli katika uhalisia huwezi kufananisha Diamond Platnumz na wasanii wengine kutoka Tanzania kwa sababu ya hatua ambazo ameweza kuzipiga. So unaweza kudrop comment yako hapo chini bana, kitu gani ambacho wewe unafikiria kuhusiana na huu mzozo ambao unaendelea huko mtandaoni na Diamond kuonesha kukasirika. Mimi naitwa Mswahilina, ili uendelee kupata habari zetu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.